Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza namshukuru yeye khaliqul ardi was samai, kisha nashukuru kwa kusikia sauti yako. Shukuru sana hilo, mshukuru sana kwa hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tumelala salama, tumeamka salama. Kwa wale walisali salati subuhi ya leo, umma wote waliosali, akaomba Mwenyezi Mungu Subhana, Mwenyezi Mungu akubali sala zao, Mwenyezi Mungu akubali maombi yao.
Amina ya Rab. Amina ya Rab.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie mambo yote kama alivyosema, ndio Kenya hivyo, watu ya maajabu. Maanake ingefanya siku hii unasema unahifadhi kushinda surati al-Ikhlas, ingefanya mambo ya maana, mambo ya kusaidiana, mambo ya kusaidia umma, mambo ya kusaidia nchi, si mambo ya kuharibu, kulewa, kulala ovyo ovyo barabarani.
Sana. Kweli.
Bali ingekuwa kama kuna viongozi ya kisawasawa, wangesema siku kama leo watu wafanye kazi kwa bidii, watu wasaidiane, watu wapewe, hata yule ana kazi wafanye bidii. Pesa inapatikana katika siku ya leo, tusaidie Wakenya wale hana uwezo, hajiwezi, hana nuru ya kuona, walemavu, hana mguu, hana nini. Pesa leo inapatikana, maana yake tusaidie hawa, ili hawa tuombee Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu anasema Mwenyezi Mungu anatunusuru, anaturuzuku kusaidia watu maskini.
Allahumma salli sallam.
Na Kenya ingefanya vile na viongozi wangetangaza hilo. Lakini unajua ndugu yangu Omar Abu, sisi wa Kenya watu wa maneno, na Al-Mustafa anasema Mwenyezi Mungu ukitaka kuangamiza watu, nafikiri ni Sayyidina Uthman anasema Mwenyezi Mungu ukitaka kuangamiza watu anaumpa neno, ananyang'anya vitendo.
Aha.
Wote wanazungumza, wote wanasema, kisha wanasema ana uhuru wa kusema.
Subhanallah.
Jamani, kama kusema hana natija, kama kusema hana faida, kama kusema haleti umma pamoja, kama kusema hasaidii, sasa unasema ya nini? Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze.
Ndiyo.
Wa sallallahu ala alhabib.
Amina ya Rab.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rabbil alamin. Shukran sana Fadilatu Sheikh Abu Muhammad, Allah akuhifadhi. Hata mimi pia nimefurahi mno kuweza kukusikia licha ya kwamba unaendelea kung'ang'ana pia na kuipigania siha yako, afia na afua, lakini umetuweka kwenye moyo wako na ukasema lazima tuzungumze. Jazakallahu khair. Sisi letu ni kuzidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie afueni katika uzito wa afya hayo ambayo unayapitia, akupatie umri wenye kheri kwako na kwetu sote, ambapo pia tunamuomba kutakabalie dua ya kwamba ule umoja ambao unauomba kila siku ushuhudie. Amina ya Rabbi. Karibu tena Fadilatu Sheikh Abu Muhammad. Ni kweli watu siku kama hizi wangekuwa wanazitumia vizuri na vyema kufanya mambo mazuri mazuri na mambo mema kama vile ya kusaidiana saidiana, lakini Wakenya bwana, nakwambia tena Abu Muhammad, Wakenya ndo hawa hawa, hakuna Wakenya wengine. Wakenya siku za likizo kama hizi, basi kwao huwa kumepatikana fursa, wanapewa mapumziko, manake kwa mujibu wa serikali wanasema it's a public holiday. Haya tena twende nalo wakajishebedue, na ushebeduaji wao mkubwa ni ulevi. Wanapenda ulevi sana Wakenya, ndio maana leo kimya barabarani, kwa sababu kila mmoja yuhoi bintaabani kwa upande wake. Watu hawalali ukesha kwenye masehemu hizo za ulevi, kwenye madanguro, manake hilo nalo pia ni jengine hilo. Kenya wapenda ulevi na mambo ya uzinifu, haya uzinzi kwenye madanguro. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pombe, hakika pombe ni mama wa maasi yote. Maasi yote haya mengine duniani mama yao pombe. Yaani wewe ukiwa mlevi wa kunywa pombe, basi maasi mengine haya kwako si lolote si chochote, kwa sababu wewe Yule mama wa maasi unaye tayari. Kwa hivyo ni kizazi tu sasa kufuatia wewe kuzaa tu hayo maasi. Mwenyezi Mungu atunusuru na mambo haya, na Wakenya ndio wanayapenda mambo ya ulevi. Ndio maana rafiki yangu Muje Dost Karoge Mwai wa Kibaki alikuwa hayasemi, hayataji, sema tu mwache ale. Lakini hapo anasema na hata mkinywa basi munywe polepole basi. Lakini watu wasikie wapi bwana? Utawaambia ni holiday bwana. Watu wanakwenda wanajivinjari, wanapitisha mipaka. Kuna picha moja inasambaa mitandaoni, bwana mmoja siku ya Jumamosi amepatikana ndani ya mtaro amelala, tena amelala kabisa mwenyewe hata habari hana. Naam, shekhe wangu.
Shukran sana, shukran sana. Unajua juzi Jumamosi, nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Aha.
Pia nilishukuru kwa hiyo maneno alisema Muriuki, jamaa anaita Muriuki, Alisema haramu ni haramu kwa binadamu yote, Machafu ni haramu kwa binadamu yote, sio kwa jamii fulani ni haramu, kwa jamii fulani ni halali.
Alhamdulillah. Sana. Ni kweli.
Haramu ni haramu, ulevi ni haramu, zina ni haramu, kuana, kuchukiana, uhasidi, hayo yote ni haramu. Lakini sisi tunauliza Waislamu ambao wanasema tumeamini Mwenyezi Mungu, tumeamini siku ya Kiyama, tumeamini Mtume Muhammad, tumeamini siku ya hisabu. Vipi ndugu yangu Omar Abud, wewe anaamini Mwenyezi Mungu, anaamini siku zozote, unaishi kama anavyoishi yule hajaamini siku hiyo?
Ndio.
Vipi yani wewe ambao unasema mimi naamini Mtume Muhammad, naamini Qur'ani, ndio sasa zingine tunashangaa na hawa sisi ambao Waislamu. Vipi wewe unataka kuishi ama na kufaa kufikiria mambo yote kwa yule ambaye hajaamini hata Mungu, bali anamtusi Mungu, na wewe na yeye huna tofauti? Ndio tunashangaa na hilo. Shukran sana Muriuki, Mungu akuongoze, akubariki na familia yako yote. Sallallahu ala alhabib. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni kweli, nakumbuka meseji yake Muriuki akisema kwamba kuna makosa ambapo kote kote hata Wakristo pia makosa haya kwao yanakatazwa. Tukizungumzia habari ya kamari na ulevi hizi, akasema zote hizi huko pia. Kwa hivyo mtu asiseme kwamba yeye mimi bwana si Muislamu, kwa hiyo bwana wacha tu nijishebedue. Hakuna cha kujishebedua, watu wote ni makosa kwao hayo. Wananyimwa fursa ya kuweza kuyafanza. 54 dakika zimeshakatika baada ya saa 2 ikielekea 55. Msikilizaji, tupunge unyunyu tukisubiri awamu yetu ya nne na ya mwisho, tuende mwendo huo huo wa Mosmos. Endelea kutuma ujumbe wako kupitia 0727444454 au 0738 648881.